Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Bana, hebu tuambie wewe kwa majina unaitwa nani, unasoma hapa, unasoma darasa la ngapi, wapi?
Okay, kwa majina naitwa Vedastus, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, cha sita EGM, maana yake mchepuo wa EGM. Ndio.
Unaitwa Vedastus nani?
Naitwa Vedastus Katuliko Chama Kwakwa. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita EGM, Shule ya sekondari Chamwino.
Shule ya sekondari.
Ndio.
Bwana Vedastus, mimi kilichonileta hapa Chamwino ni kimoja tu, ni hichi ambacho mmekifanya cha kumpa mwalimu baiskeli. Hebu niambie wazo lilitoka wapi hasa? Ilikuwa kwaje mpaka mkaja na ile wazo la kumpa mwalimu baiskeli?
Jue kabla sijaongea chochote, wanasema kukiwa kuna moto au wafu umefunika karatasi au umefunika mfuko wote, siku zote moto hauzuiliki, utatoka tu. Tanza dalili za moshi afu kitu chenyewe kitatoka. Kwa ili wazo lilikuja kutokana na jitihada za mwalimu mwenyewe. Mwalimu alivyokuwa anafundisha alikuwa anajitoa maana yake nje ya muda wake mpaka wa kufundisha. Na sio tu kujitoa, na anavyotufundisha alikuwa anatufundisha kama watoto wake. Kwa alivyokuwa anajitoa hivyo ndio ikaanza kujengeka ndani ya mioyo ya watu kwamba mwalimu anajitoa nje ya namna ambayo serikali imempangia muda, maana inabidi afundishe saa 2 mpaka saa 8, lakini alikuwa anakuja mpaka saa 12 za asubuhi anaanza kutufundisha, mchana anaturudisha, alafu anatupa homework za kutosha na anatufanyia kazi na anaita mwanafunzi mmoja mmoja, jambo ambalo ni geni na ni tofauti kwa walimu wetu wengi walioajiriwa na hizi serikali. Kwa ilivyojengeka hivi, wanafunzi wakatokea kulipenda somo la hesabu kwa hapa shuleni au advanced mathematics, tofauti kabisa na shule nyingine kwamba hesabu watu haipendi, lakini kumbe kutokana na mwalimu ambavyo alivyofocus, alivyotufundisha, basi watu wakasema tufanye chochote. Sasa na mimi kama kiongozi wa darasa nikasema hili jambo ngoja nilichukue. Kwao nikalifanyia kazi, tukalichakata, nikaita kamati yangu ndogo, tukalifanyia kazi, afu nikaita darasa zima. Nilipoita darasa zima ndo wakawa wameridhia kwamba tufanye kitu. Tukajiuliza tufanye nini na wazazi wetu, ama unavyoangalia kipato ni kidogo sana, wengi mpaka ada tumefutiwa, lakini tukasema zawadi ni zawadi. Wengine walitoa wazo tununue gari, wengine wakasema pikipiki, lakini tutaangalia, wakaanza kutoa assumption, wengine suti nini. Sasa sisi tukaona tutumie hekima, maarifa, kwamba kitu ambacho kitatufanya wote tushiriki, maana tukisema tuchukue gari au nini itatuwea vigumu sana. Kwa tukaambia kitu ambacho kitashiriki, maana alikuwa anakuja na baiskeli ambayo kidogo ilikuwa inamuea shida, hiyo baiskeli ilikuwa haiko standard kama hii. Kwa vile mwalimu wetu ni mshabiki wa Simba, tukaona tumtafutie baiskeli yenye rangi nyekundu. Kwa tukawa tumeorganize pale, tukakubaliana kuchanga kiasi cha fedha fulani ambacho kitatosha. Kwa tukawa tumechanga, basi tukaendelea hivyo hivyo kwa siri, hakujua mwalimu yoyote ule, mkuu wa shule sijui wala mkondo wote. Kwa hiyo ilikuwa ni siri ya darasa, maana tunge expose kidogo angeizuia. Kwa hiyo tulitumia hekima, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tukafanya kwa siku anaita vikao kwa siri, tunafanya mdogo mdogo. Hatimaye kile kiwango tulichokuwa tumekusudia na gharama za kununulia baiskeli kwa hapa Dodoma kikawa kimefika.
Ambayo ilikuwa ni gharama gani?
190,000 ikawa imefika. Sasa
Na pengine mniambie sasa mlichanga kiasi gani gani mpaka?
sisi tulichanga 5,000 kila mtu, maana darasa kwa watu 42. Kwa kilichotosha kiwango ilikuwa 170,000. Lakini tulipofika kule kwenye kuchukua baiskeli tulipata changamoto, maana walianza kwa gharama ya 200,000. Sisi tuko pamoja? Ikawa hivyo ikawa hivyo, lakini tukawa tunatumia hekima, tukawa tunaongea na yule, na hatuna simu, sisi ni wanafunzi hatuwezi kupiga kwamba na tumeagizwa na darasa, hawawezi kujua hivyo. Kwa tulitumia hekima pale, tulianza kubageni au kukubaliana bei kuanzia saa 7 na kuja kuelewana saa 10, wakawa wametulizia kwa vile na wanafunzi na kuona ni jambo la ibada, kwa wakawa wamelizia, tukawa 190,000 tukawa tumechukua hiyo baiskeli.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa tumekuja tukaliita darasa tena usiku kwa asili, hapo mwalimu hajui au ni sisi tuliomba ruhusa kwa makamu mkuu wa shule na mkuu wa shule kwamba tuenda kuchukua tu vitu fulani ambavyo matumizi ya mwanafunzi, lakini tulikuwa tumeenda kuchukua kwa siri. Kwa tulipochukua basi tukaleta kwa siri.
Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa kabla ya kwenda kuchukua ambapo tulichukua Jumamosi. Ni tukamwomba mwalimu, nikamfuata mwalimu after kutufundisha pale, kumaliza kutufundisha nikamwambia mwalimu, kesho tutahitaji kuongea na wewe, tuna kitu tunahitaji kuongea na wewe. Yeye mwenyewe alikuwa hajui, yani tulikuwa tumefanya kama surprise. Kwa basi tukawa tumefanya namna hiyo. Mwalimu akametoka akalizia akasema angalie ratiba zake. Basi kama amepata kibali akakubali, tukaomba ruhusa kule kikakubaliwa. Mwalimu akaja hajui. Cha ajabu mwalimu nayo siku alikuwa ameenda Dodoma. Si yani si ilitokeaje, ni kama wanapo yani kwa ujue si tumeshakuwa kama ndugu na mwalimu wetu. Alienda kanunua matunda haya ya wanaita machenza, haya akanunua matunda. Akanunua matunda 42, 42 ambao ndio ya wanafunzi wake tu kwa 42. Amekuja siku naenda kumpokea pale, anafika shuleni ana matunda, ila yeye hajui kinachoendelea huku, maana tulitenga darasa fulani tukalipamba tukatunza ile baskeli. Sisi tukampokea kwanza darasa letu ili tunalosomea. Tulipompokea tukaanza kuongea mle, hajui nini tumemuita, tukaita na uongozi wa shule kule, makamu wa shule alikuwepo pamoja na katibu wa shule ili waje, maana hili jambo tena sasa hivi sio nini, sio siri. Maana ukifanya kitu kizuri lazima tukiexpress wazi sasa, ili kilete mwitikio na kifundishe watu au kikosolewe. Kwa hiyo tukawa wamekuja, tukaingia darasani kwetu, tukawa tumeandaa watu wa kuimba kidogo, wakaimba wakafanyeje. Baadaye tukasema mwalimu, tulichokuitia ongoza njia ko, tukapanga mistari miwili, akanapita katikati, tunaenda naye mpaka kwenye ile darasa. Tukafika, mwalimu, fungua darasa, utakachokikuta basi ulizie. Alikuwa hajui, walimu hawajui, ila sisi tunajua. Ilikuwa ni siri ya watu 42 na Mungu, labda kama na shetani aliamua kufuatilia naye alikuwa anajua. Ko akamefungua mlango, hakuamini, tukawa tumeshangilia. Tuliposhangilia basi mwalimu nikamkabidhi funguo na namba ya baiskeli ipo imeandikwa, tukamkabidhi na receipt. Basi tukaanza naye, tunamshukuru Mungu akatugawia matunda ya 42. Kwa ameshakuwa kama ndugu. Basi wakaongea pale, makamu kwa shule akasema jambo hili ni zuri, na tukasema tumefanya kulingana na kiwango chetu, lakini tukasema malipo tutakayomlipa sisi sio hivi, ni kuhakikisha hakuna mwanafunzi yeyote atakayefeli somo la advanced mathematics. Hiyo ndo zawadi ambayo tuko tunashughulika nayo, kumlipa mwalimu na kuilipa shule, maana baskeli tu haitoshi. Nikalipa baskeli afu watu wanapata F, hiyo hapana. Kwa malipo ambao sasa hivi tunamwomba Mungu atusaidie, zawadi ya mwisho ni wanafunzi wote 42 kupata ufaulu wa A positive, B atakayeharibu sana C, manake wote wafaulu, asiwepo aliyepata D au nini, ila kikubwa wote wafaulu. Na hayo ndio malipo ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Umezungumza mengi ndugu yangu, hata la kukuuliza ninakosa. Aliyeleta wazo sasa la kwamba bwana, hebu tumpe baskeli alikuwa nani? Au mlikaa kama pamoja? Au wewe ndio ulileta hilo wazo?
Hilo wazo yani kila mtu lilikuwa linazunguka linazunguka
Sema yule sasa kwamba bwana, hebu tufanye jambo.
Nilisema mimi.
Wewe ndio ulileta wazo.
Ndio mimi ndo nilisema kwamba hilo wazo sasa tulifanyie kazi nikisaidiana na William. William ndo alikuwa msaidizi wangu. Nasema hivi mwalimu tumfanyie nini? Sema sasa huyu tumfanyie kitu fulani zawadi. Hatukusema kwamba ni nini. Tukakaa kwanza tukaita, maana hili jambo ni tukaita darasa. Ndio tukawa tumekubaliana kwamba tunaenda kuchukua baiskeli. Wengine walipropose vitu vingi wakati huo, jezi, viatu, nini. Tukawa tunachakata, tunatumia hekima, tukataka kitu ambacho kitaendelea kunena, yani iwe sadaka ambayo itasimama muda mrefu. Tulipoona kwa habari tulitaka kuchukua pikipiki, lakini tukasema kwamba pikipiki ni liability. Tunasemaje nini? Hii itakuwa inamfanya mwalimu au analipia mafuta, si hatujui bajeti yake. Tukasema ni nzuri na rahisisha, lakini ya mafuta kila siku 5,000 2,000 yanaweza kamkosti. Kwa tukasema bora tuchukue kitu ambacho itakuwa ni kushindilia tu kuweka upepo. Kwa kama pikipiki wakati mwingine tu tuna hakika wa era ya yeye kuwa anapata nini mafuta. Kwa tukaona basi kwa pikipiki inaweza kuwa nzuri, lakini ikiharibika gharama za kutengeneza. Kwa tuliona tuchukue nini baiskeli, kwa nini haitakuwa na kujaza fuel, si kuweka nini basi. Na sasa hivi hiki kitu ni baraka. Kunaona hadi walimu wakitaka kwenda mkondo fulani wanachukua wanaenda na baiskeli. Wanachukua wanaenda kidogo, kwa imesha kuwa kama ya shule.
Baiskeli ishakuwa ya shule.
Yani imekuwa kama ya shule kwenye kusaidia mambo madogo, lakini anayemiliki ni mwalimu, tumemkabidhi. Kwa wamependa, yani mpaka kila mtu alitaka ashiriki na walifurahi sana.
Hebu niambie sasa hilo la gari. Nani alileta wazo la gari? Au ilikuwaje hilo la gari? Mbona likafa tena?
Nimesema kwamba tulipata wazo, tulichopata kwamba mimi na William kwamba tufanye nini kwa habari ya mwalimu wetu. Tukapata idea pale, tukapata mawazo kwamba tununue kitu, tununue kitu, lakini tukasema sio vizuri sisi tuite kwanza kama darasa demokrasia, afu darasa itarizia tunatoa nini.
Ndo jadiliana.
Kwa darasa kama tulivyo apply ile demokrasia, wakawa wamerizia, ulitoka magrupu mengi mengi, wengine pikipiki, wengine, lakini tukaendelea kuongea mwafaka. Conclusion ya mwisho kwa baskeli, maana gari ilikuwa haiwezekani, maana gari standard zinaanzia milioni 10, milioni ngapi. Sasa hatuwezi, kiufupi kwa kipato. Hivyo tumesema labda Mungu akija kutufanikisha huko, bado tuendelea kumlipa na kumlipa kadiri ya kipato chetu na nafasi tutakazopata. Kama mimi Mungu akinifanikisha kuwa kiongozi kupata nafasi yoyote, kwa kweli sitamsahau mwalimu. Kama ni position ya kubia appointed au kumteua, nikifanikiwa kuwa kiongozi wa serikali basi nitamteua. Na nikifanikiwa kuwa mtu wa Mungu sio wa maombi, basi sitamsahau kwenye maombi yangu. Position yote nitakayo kuwepo, ikatokea nina uwezo wa kumweka, basi mimi nitamweka, kwa sababu tofauti tu na kufundisha, ile kujitoa katufundisha kitu kikubwa maishani. Anajitoa. Yaani kuna wakati mnajua kwamba mvua inanyesha leo mwalimu haji, au umeme umekata, unashangaa mwalimu huyu hapa anaanza kufanya utaratibu. Ujue hivi vitu wanafunzi wanavijua kwamba anasema aha, leo mwalimu haji hali. Afu yani mnakuwa mmechoka nyie mnaosaidiwa mpaka mnachoka, hamtaki, lakini yeye yupo anafundisha, na walimu wengine wote wamechoka, lakini anafundisha mpaka anaomba vipindi vya walimu wengine afundishe. Kuna kuta kuna siku tunasoma mathematics kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za mchana, wakati mwingine mpaka saa 8 ilikuwa inaenda. Anajitoa, anaomba vipindi. Weekend ikitokea sijui siku gani ya kumwazimisha nani, labda si tunaiazimisha kwa kusoma. Kwa anakuja pale, kwa anapenda wimbo wa East Africa Song wa Afrika Mashariki. Kuja anaimba ule wimbo, tunaimba ule wimbo wa Afrika Mashariki, alafu anaendelea kutufundisha. Kwa kifupi ametusaidia sehemu kubwa kubwa. Yaani watu kama ni uelewa wa advanced mathematics kwa habari ya Chamwino EGM sio tatizo tena, bali imebaki changamoto ndogo ndogo tu tukukava, na tunaamini Mungu atatusaidia. Mwaka kesho mtihani wa taifa tutafanya vizuri. Kwa kikubwa ni Mungu na jitihada zetu.
Bana, nashukuru sana. Naona si tuishie hapa ili na wengine nao wazungumze. Nilikuwa nikuulize moja tu ili la topic. Sasa naona ndugu yangu hapa yeye aje alizungumzie ili la topic, si ndio?
Ndio kwamba la topic ku be covered. Tunamshukuru Mungu. Topic zote muhimu zimesha cover, yani zimesha be covered, jambo ambalo ni ngumu kwa shule za serikali. Maana tuna topic kama sikosei 19 hivi 18. Topic moja kama inabidi afundishe kwa vipindi vilivyopangwa na serikali. Kuna topic kama algebra, trigonometry, wanaelewa wanaosoma advanced mathematics. Topic hiyo moja kama mwalimu anafundisha kwa vipindi zile dakika 40 au 80, inamaliza mwezi mmoja na kuendelea. Lakini ndo mwalimu akatumia akili ya ziada kwamba tunakuja vipindi vingine na kana naomba vipindi vingine. Kwa sasa hivi tumecover topic zote na tumebakiza nusu topic ambayo ni ya kuchagua tu, na yenyewe ni advanced mathematics 2 ambayo ni differential equation. Ukitaka unachagua kwa zile, kuna maswali kule kama manne, unachagua topic mbili. Kwa topic tatu tushamaliza, imebaki moja. Na sasa tunafanya mtihani, tunafaulu, tunapata A positive, B positive, C, D na madaraja mengine bado tunaendelea kuja, tunajenga, ni tunajijenga. Maana jambo hili ni kama Nabi alivyosuka kikosi cha Yanga, kunahitaji muda mrefu hivyo hivyo. Kwa tunafikia mimi sio Yanga.
Kwa hiyo mwanangu wewe ni Yanga, alafu una baiskeli nyekundu.
Mimi sio Yanga.
Au ilikuwaje? Hebu niambie hapo imekuwaje?
Tuliona tumpe kitu ambacho maana anapenda Simba, anapenda vitu vyekundu. Maana hata siku ya birthday alipotuletea, alituletea Ivory zenye cover. Yaani hata siku ya birthday yake huyu mwalimu alivyokuwa anatuletea nini, kama ni birthday yake, analetea zawadi ya Ivory, wote mnapata wote. Kwa hiyo tukapenda hivyo. Na kuhusu hili la baskeli ya Simba, anapenda Simba. Kwa hiyo tukaona tukichukua baskeli ya njano hapa kidogo, tumchukulie kitu chekundu. Anasema wenye nchi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri. Kwa hiyo itakuwa baraka kwa wanasimba wote, hasa Kwake mwenyewe na kwa hiyo tulishirikiana wote pale tukaweka nje kwa na wana Yanga au nini, tukawa kama taifa moja, ila tukachukua kitu ambacho anapenda ndio kukikumbuka mpaka familia yake ilifurahi, mke wake akafurahi mpaka akashangaa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Wito wako sasa kwa walimu wengine lakini pia kwa wanafunzi wengine.
Wito wangu kwa walimu, mwalimu kama mwalimu ni mlezi, na tunasema huo ni utumishi au ni wito kama mwalimu. Kwa wajitoe, yani mwalimu kama mwalimu inabidi usome saikolojia ya wanafunzi wako, usome uimara na udhaifu wa wanafunzi wako. Unaposoma afu angalie vitu ulivyo navyo, inabidi wavikave kwa muda gani na utatumia mbinu gani kulingana na saikolojia ya hawa na uelewa wao. Kwa mwalimu alitusoma, anasoma sana, alitusoma, alipotusoma kaangalia kwa hawa watu nitumie mbinu hizi. Kwa kitu cha kwanza mwalimu asome darasa lake na aliamini, akiliamini basi alete mbinu ambazo zitasaidia au ambazo zinatumiwa na shule nyingi kuleta ufaulu. Lakini pia kwa wanafunzi tumlipe mwalimu, tumfanye mwalimu kama ndugu na rafiki. Unapomfanya mwalimu kama ndugu rafiki, anakufundisha kuhusu masomo, anakufundisha kuhusu maisha. Na tusome kwa bidii. Sio tu, ujue kuna tofauti, wanafunzi wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kufaulu na kuelimika. Kwa sisi level ya kufaulu sasa hivi tumeshaifikia. Tunachotaka kwa mwalimu wetu sasa kingine ambacho atufundishe ni nini? Kuelimika. Unaweza kukuta mtu ana degree yake huyo kafaulu, lakini anakojua barabarani, huyo hajaelimika ila kafaulu. Tumeona madaktari wengi wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Mtu kafaulu kapata division 1 ya point 3, lakini haja, yani tunasema hajaelimika. Kwa mimi naomba wanafunzi waelimike, waelimike. Kama ambavyo tumesoma hesabu ina application kwenye maisha, kwenye nini, kwa tunapoelimika tunaitumia kwenye maisha ya kila siku. Kwa wito kwa wanafunzi, wanachokisoma wasikielewe tu, bali wakiapply kwenye maisha na kiwe kama tumefanya nini, tumeelimika.
Bwana, asante sana.
Asante. Mungu awabariki wa Tanzania wote. Amen.
Bwana, we niambie kwanza kabla hujatoka hapo. Niambie we ni kiongozi wa shule, ni nani?
Aha. Mimi kwa hapa shule ya sekondari Chamwino ni katibu ama GS, General Secretary kwa habari ya serikali ya wanafunzi. Ko ni GS, ni kiongozi na nimestaafu jana ndo tumekabidhi, wamechagua viongozi wengine.
Oh, jana ndugu yangu kibarua kimeota nyasi.
Sio kwamba kimeota nyasi, kwa tumekabidhi, lakini sisi ndo tunaendelea kuwapa maelekezo hawa vijana kama kwa mwaka mzima hivi au miezi, ili wapite kwenye njia tulizopita. Kwa mimi mpaka sasa hivi bado ni kiongozi, ingawa tumewakabidhi wale, lakini bado watakuja kupokea ushauri kwangu na kufanyeje, na kazi zote tunafanya.
Na darasani je?
Darasani huo ndo hiyo, yani darasani, lakini darasa kama darasa, mimi ni kiongozi wa darasa kwa habari ya kushughulikia mambo yote ya darasa, changamoto zote na mambo hayo. Lakini
Kama monitor au?
Monitor yupo, lakini msemaji mkuu na msimamizi mkuu ni mimi.
Wewe ndo Ahmed Ally wa darasa.
Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji. Sasa kuna tofauti kati ya msemaji na
Wewe ni engineer Hersi.
Naweza kusema ni engineer, ndio ni engineer. Naweza kusema ni engineer.
Engineer Hersi.
Kwa nini nasema ni engineer? Maana inapotokea shida yoyote au kuna tabia mbaya zinataka kuzuka kwenye darasa, basi mimi nawaita wanadarasa wote kwamba bana, hapa na hapa tunaharibu, au kuna namna ya kusoma ambayo imekuja ambayo yani haileti ufaulu kwa tunakaa, au kuna kitu wanakitaka labda, au wanataka waboreshe kitu chochote, vitabu fulani wanakitaka kama mkondo, kwa lazima wanipe mimi. Kwa mimi ndo kama nakuwa connection ya walimu na wanafunzi. Kwa nisipokuwepo mimi ndo wanakuwepo wasaidizi kama William na Monta na Montres.
Bana, nashukuru sana.
Amina, asante, nashukuru.
Mambo?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Nasma Lawrence Kigula.
Kigula, wewe unasoma wapi? Unasoma darasa la ngapi? Unasoma
Kidato cha sita, combination ya EGM. Chamwino High School.
Hebu niambie ili wazo la kumpa mwalimu baiskeli, nyinyi mlilipokeaje? Pokeaje? Ilikuwa kwaje?
Kwanza wazo la kumpatia mwalimu baiskeli tulipata baada ya kuona yani mwalimu anateseka sana kwa ajili yetu, kwa sababu alikuwa anatumia muda wake wa ziada kwa ajili ya kuja kutufundisha. Yani hata kipindi cha mvua unakuta mvua inanyesha, wanafunzi tunafurahi, basi tunasema mwalimu hatakuja, lakini alikuwa anaiacha familia yake anakuja kutusaidia. Ametusaidia sana yani.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Nasikia mlijadiliana sana kwenye zawadi, wengine wakasema mumpe gari, wengine wakasema mumpe pikipiki, mkafikia makubaliano, mkafikia baiskeli. Hebu wewe ulisimama wapi? Wewe ulitaka apewe nini?
Kwanza mimi ndo nilitoa wazo la baiskeli kwa sababu tulikuwa tunajadiliana tukasema vipi tutampatia zawadi gani mwalimu wetu kwa hivi alivyojitoa kwa ajili yetu, tumpe zawadi gani? Tukawa tuna discuss, nilikuwa na bwana Panisha pale, akaniambia, tukajadiliana hivi tukasema hivi, kwa nini tusimpatie baiskeli? Kwa sababu baiskeli aliyokuwa anatembea actually ilikuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo tukaamua kujadiliana, tukaona baiskeli itamfaa. Tungeweza kumnunulia yani kikubwa zaidi ya hicho, lakini kwa sababu yani kipato chetu sisi sio kikubwa sana, tukaamua kumpatia baiskeli mwalimu wetu.
Na nataka uniambie wito wako, ushauri wako pengine sasa kwa walimu wengine, lakini pia kwa wanafunzi wengine ni nini?
Ushauri wangu mimi kwa walimu, naona yani mwalimu wetu wa mathematics ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kila mtu itabidi aige kutoka kwake, kwa sababu anatumia muda mwingi sana kwa ajili yetu sisi na anajitoa sana kwa ajili yetu sisi. Na pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu, yani vile mwalimu ambavyo anajitoa kwa ajili yao, inabidi na wenyewe waonyeshe support katika ufaulu wao, wafanye vizuri, sababu actually mwalimu wetu amehangaika sana, amehangaika sana mpaka hapa tulipofika. Kweli ametutoa mbali. Yani ametuvumilia sana. Yani kwa mfano nakumbuka wakati tunafika kidato cha tano hapa, maksi zile za kwanza zile, afu mwalimu wetu alikuwa anajitoa sana, yani zilikuwa zinavunja moyo. Yani kwa mwalimu mwingine asingeweza kuvumilia, kwa kweli angekata tamaa, lakini kwa mwalimu wetu sisi hakukata tamaa. Kwa hiyo nawashauri walimu wengine wasikate tamaa. Yeah.
Hebu niambie wewe kwako personally, ukiangalia zamani na saizi.
Zamani na sasa hivi yani kuna improvement kubwa sana. Sababu zamani nakumbuka kwanza katika ufaulu wetu mtu wa kwanza anapata 60 hivyo yani afu mtu wa mwisho anapata mpaka 5, yani unajua yani kiakili za kibinadamu, yani kama wewe mwalimu lazima hivyo yani utavunjika moyo, lakini hakuacha kutusaidia hivyo, anatutia moyo, anatutia moyo, anatupa mazoezi ya kutosha, lakini mpaka sasa hivi tunafanya the best, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Asante sana na hongera sana.
Asante, asante sana.
Mambo?
Poa.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Cleopatra Samuel Andrea, ni nasoma shule ya Chamwino Sekondari Form 6 EGM.
Kila hebu niambie hili la kumnunulia mwalimu baskeli lilitokea tokea wapi? Lilikuwaje mpaka tukafikia baskeli ile pale tunaona saizi na ina rangi kabisa kama
Bana, ili wazo la kumnunulia mwalimu baskeli lilianza mara tu baada ya mwalimu wetu kuonesha jitihada sana katika ufundishaji wake, na lilitolewa na mmoja wa wanafunzi wenzetu, na tukaona sio mbaya kwa jinsi mwalimu alivyojitoa kwetu sisi, kawajibika siku nyingi sana, yani amejitahidi, na ukiangalia topic za form 6 hadi form 5 na form 6 ni ndefu sana, si ndio? Na ni nyingi, lakini ameweza kutenga muda wake wa ziada. Alisubutu hata kuja asubuhi saa 12, yani asubuhi anakuja kutufundisha sisi. Kwa hiyo tukaona kumshukuru mwalimu kwa namna ya kipekee ni vizuri zaidi, ndio maana tukaamua tumpatie mwalimu wetu zawadi.
ya baskeli. Baskeli yenyewe naiona kabisa pale ni Yanga, ni Simba kweli kweli. Alafu wengine ni Yanga nasikia darasani.
Lakini tuliangalia, yani unajua wakati wa uchaguzi wa zawadi ilileta kimzozo kidogo, maana kila mtu alitamani zawadi yake itolewe, si ndio? Wengine wanasema labda tumchukue mwalimu suti, tumchukulie mwalimu jezi ya Simba kwa sababu yeye ni mwana Simba. Lakini issue ikaja kuwa moja kwamba tulitamani tumpatie mwalimu wetu zawadi ambao akiona atasema kweli hii zawadi nilipewa na wanafunzi wangu wa mwaka fulani. Kwa hiyo tukaamua tutafute kitu ambacho ni cha kudumu. Yeah. Hivyo.
Na kile hebu niambie sasa, wewe ulichagua kipi kati ya vile ambavyo vilichaguliwa? Kwa sababu nasikia mzozo kweli kweli mlichagua. Wewe ulisimama upande upi?
Aisee, hata tu kukubaliana kununua baiskeli ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Ukiangalia hapo awali mwalimu wetu alikuwa na baiskeli, japokuwa baiskeli yake ilikuwa imeshachakaa hivyo. Kwa hiyo watu wakasema baiskeli anayo, kwa nini tusiangalie kitu kingine cha kumchukulia tofauti na baiskeli? Lakini sasa ikaja tunamchukulia nini kingine? Tumchukulie mavazi, tumchukulie labda viatu.
Mwishoni tukaja tukaconclude nini baiskeli. Kwanza ukiangalia mwalimu wetu alikuwa anatuelezea saa zingine situation anayopitia, maybe unakuta baiskeli yake imeharibika na anakaa mbali kidogo, kwa hiyo inabidi sasa atembee ile asubuhi, kwa hiyo inabidi awahi tena kuamka zaidi ili aweze kufika hapa. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukinunua baiskeli nyingine, hata kama akiwa nazo mbili sio mbaya, maybe ile atatumia hii hapa, siku nyingine atakuta labda imeharibika hii, kwa hiyo anaweza akatumia tena baiskeli nyingine. Kwa hiyo hivyo tukaafikiana wote.
Kileo, hebu niambie sasa, Cleopatra, kwamba ni kitu gani ambacho mwalimu alikuwa anakifanya cha ziada ambacho ulikuwa nyewe wenyewe kikawagusa sasa kwamba ase huyu mwalimu kuna kitu extra anafanya?
Mwalimu wetu zaidi alichokionyesha ni alijitoa, alitubeba yani, alitubeba kutokana na tulivyokuwa. Nikwambie tu awali hapo mwanzo kipindi tunaanza kusoma somo la maths, watu wengine walikuwa ni wavivu sana na matokeo yalikuwa hayaridhishi. Yani unaweza matokeo yakitoka hivi unakuta hapo ni F zimejaa, unakuta cha kwanza ana C, ana D, yani matokeo yanakatisha tamaa, si ndio? Lakini mwalimu wetu alionyesha moyo wa kujitoa. Akaona kama nikienda na hawa watoto kwa namna hii bila kutafuta muda wa ziada, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mwalimu wetu alitafuta muda wa ziada na alisimamia hiyo. Alikuwa na principle moja, ukimkuta darasani, yani kwanza haitakiwi umkute darasani yeye, anatakiwa akute darasani mshafika. Kwa hiyo kama ukimkuta tu darasani, wewe jua tu kichapo kitakuhusu siku hiyo. Kwa hiyo hiyo hapo kitu yani iliwafanya watu wawe punctual. Muda wa somo fulani watu wanakaa darasani na wanatulia. Na hata hiyo pia imetusaidia hata na kwenye masomo mengine, sio tu kwa masomo yake. Maana unakuta labda saa zingine vipindi vimeisha na muda bado ni wa darasani, mtu anahitajika kukaa darasani. Lakini tunajua uvivu wa wanafunzi, mtu anatamani kwenda dorm, lakini kutokana na uzoefu aliotujengea mwalimu wetu imetusaidia hata sisi wenyewe tunaweza kujimaintain sasa hivi. Tunakaa darasani, tunatulia, tunasoma. Kiufupi mwalimu wetu ametusaidia mambo mengi sana. Yeye amekuwa zaidi ya mwalimu kwetu, amekuwa ni kama rafiki yetu, na yeye kifupi anatujua vizuri sisi. Yani tukiachana na walimu wengine, yeye anatuelewa vizuri sisi kwa sababu ana play part kubwa, anaweza akaelewa mtu fulani anafanya kitu hiki na hiki na hiki. Sio mwalimu wetu wa darasa, lakini ukichukulia sisi na watoto wake wa darasa, it's like sisi ndo yeye ndo mwalimu wetu wa darasa, alafu wale sio watoto wake. Lakini ndio hivyo, mwalimu ame play part kubwa sana kwetu sisi. Kajitoa, katumia muda wake mkubwa. Unajua kuamka mwalimu kujitoa kuja asubuhi saa 11 kuja shule ni kazi ngumu. Imagine tu mimi kama mwanafunzi inanipa kazi kuamka saa 10 na ni kwa faida yangu mwenyewe. Je, mwalimu yeye na sio faida yake, ni kwa ajili ya kutuimarisha sisi. Kwa hivyo.
Wito wako sasa, ushauri wako kwa walimu wengine, lakini pia kwa wanafunzi wengine ni upi? Sio tu wa hapa shuleni, lakini pia wanafunzi wote kiujumla, hasa kwenye kuboresha uhusiano na walimu na wanafunzi, katika kuhakikisha tu hapa kwamba kazi ya mwalimu inakuwa rahisi zaidi na ule uelewa wa mwanafunzi unakuwa rahisi zaidi. Ushauri wako kwa walimu na ushauri wako kwa wanafunzi.
Yeah. Napenda kusema kwamba walimu kwanza wanatakiwa watuchukulie sisi kama watoto wao. Alafu licha ya kutuchukulia sisi kama watoto wao, tunatakiwa sisi tuwapende walimu wetu. Yeah. Unapokipenda kitu it's mean utakifanyia kazi, utafanya kila jitihada hicho kitu kisipotee, si ndio? Kama mwalimu wetu ametutengeneza sisi tuweze kuipenda nini? Tuweze kuipenda masomo. Kwa hiyo hata ukisikia kuna mtihani wa maths, kuna kitu fulani cha maths, utafanya jitihada ukisema mwalimu amejitahidi sana kufanya hivi. Kwa nini mimi nisiwajibike? Kwa nini mimi nisiplay part yangu kama mwalimu ka play part yake? Yeah, na kitu kingine yani siwezi kuchoka ukisema kwamba najivunia kuwa na mwalimu kama yeye. Yani amekuwa ni mfano bora kwetu sisi kwa sababu yeye ameweza kujisimamia, ameweza kujijua yeye, ameweza kujua value yake yeye mwenyewe. Ndio maana hata haimpi shida, yani katika jambo lolote lile halimpi shida. Nitolea mfano kwamba hapa shuleni kwetu ukiangalia walimu wengi wana magari, wana pikipiki, lakini tulikuwa tunajiuliza kwa nini mwalimu wetu yeye haoni aibu kuja na kibaskeli, tena kibaskeli kimechakaa. Lakini mwisho wa siku tulikuja tukajua kwamba saa mwalimu anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo in case ametumia gari, in case ametumia baskeli au ametembea kwa miguu, lakini anajua yeye nini anakifanya na anaijua thamani yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anajitambua, na sisi pia ametujengea kufanya nini? Kujitambua. Whatever tunachokifanya tunajua kwamba ni sisi, hakitotubadilisha nini kitu chochote. Kwa hiyo hata tunapokuwa katika hali fulani tunapenda kutumia mfano mzuri wa mwalimu wetu kwamba Ametuimarisha sana ya, anatupa moyo zaidi kuendelea kupambana zaidi na zaidi na zaidi, kwamba hata leo sijapata, leo sijafanyikiwa au leo sijapata maksi nzuri, lakini ipo siku nitafikia sehemu ninayotakiwa kuifikia, si ndio? Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia wito kwa wanafunzi wenzangu, tujitoe, tujitambue sisi wenyewe, tujue nini tumekuja kukitafuta shuleni. Tusimame katika malengo yetu, tusiruhusu mtu yoyote aje aharibu malengo yetu, au tusisubutu. Yani kuna msemo mmoja unasema hivi, don't let other opinion destroy the inner voice of yours, kwamba usije ukaacha ile opinion za watu wengine ziweze kudestroy mawazo yaliyo ndani yako. Simamia kile kitu ulichofanya nini, kile kitu ulicho nacho. Tujitambue, tufanye kazi kwa jitihada na ya nawaambia hivi, masomo sio magumu endapo tu unafanya nini, utawajibika. Ya.
Asante sana.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.